Very smart. Wale wanafanya work smart ni wezi. Ndani ya mosho. Unajua utapata kibali, kitu yoyote utagusa kita multiply. That is what is called a miracle. Bwana asifiwe sana. Utatajirishwa na Mungu mwenyewe, ni miujiza itafanyika. But for you to become, my dear, unaona tumefika mwisho ya kuombea akili. To have sound mind. Akili yako unafikiria aje? Unafikiria watu aje? Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. The decisions that we make, we make with our mind. Matua marĩa tutuaga maumaga hakiri-inĩ. Kwa hivyo akili ni kitu muhimu sana, na ndio umesikia tumeombewa nguvu za kuwa na sound mind, akili sawa. Akili sawa towards God, akili sawa towards the way you live with one another, akili sawa towards the way we are serving God. Hapa ni lazima pawe sawa. Mwizi anatumia akili, anaenda kuiba, na unamuona na mali Mkristo, naomba nibariki kama huyu. You call for the spirit of stealing to come upon you. Pray with a sound mind that the will of God may happen in your life. And you pray that God may give you that what is from Him. The Bible says our 5 minutes word, 5 minutes. And get 5 minutes. Our 5 minutes word is from the book of Romans chapter number 12 verse 1 and 2. Romans 12 verse 1 and 2. I have realized poverty is in the head. Confusion, ukiona mtu anaokota makaratasi ni kichwa. Nadhani ya osho. Sickness is in the head. We went to see our mother and alikuwa amesema leteni dawa, tukifika na tulicheka huko sana. Ugonjwa uko hapa na kupona kuko hapa. Imani iko hapa na hapa. My God, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I pray that the Lord may take us to a level of great faith. That our mind, let's read and see. Let's read and see. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Bwana asifiwe sana. And do not be conformed. Tupatie hata Kiswahili ili watu waelewe. Ili shida iko hapa. And for your information, I didn't know what to share and what to lead prayer. But zinashikana. The Lord is at work. Makelele mingi inatokana kwa boma kwa sababu ya when your mind is poisoned, you can only produce poison. And for you to start producing love, you must be transformed. Kubadilishwa kwa mawazo.
Amen.
Hebu tusome na hii Kiswahili, tusome. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Simamia hapo, tusome tena. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada iliyo ya maana.
Ni kutoa mwili wako, ni kumaanisha mwili ni wako, ni wewe utautolea Mungu uwe dhabihu, uwe ibada. Bwana asifiwe sana. Mwili wako unafaa kuwa ibada. Mwili wako unafaa kuwa dhabihu. Na ili ufanyike dhabihu na ibada ni lazima uutoe. Na uondoe mambo yale yote yanafanya kuwa kifo. Yaani kuwa na masengenyo, hiyo ni kifo. Hiyo si mwili utaweza kuwa ibada, sio mwili waweza kuwa dhabihu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nasema na Kiswahili ili tusikie zote. Bwana asifiwe sana. Ikiwa wewe uko na mawazo chafu, hiyo mwili sio ibada, huwezi ukafanyika kuwa ibada ya Mungu. Hauwezi ukafanyika kuwa dhabihu ya Mungu. Ikiwa wewe ni kuwaza mawazo mabaya, mwili wako sio dhabihu, huwezi ukawa dhabihu. Mwili wako huwezi ukawa ibada ya Mungu. Ikiwa wewe ni kunong'ona kila siku, everything you complain, your body cannot be an altar of God. It cannot be a sacrifice. Even your singing and my preaching cannot be a sacrifice. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka ibada iliyo hai, dhabihu iliyo hai, sifa ambazo ibada ya sifa iliyo hai, ibada ya kwaya iliyo hai, na ni lazima itoke kwa miili iliyo hai, nayo hiyo miili itolewe Bwana. Nikuulize, mwili wako uliutolea Bwana kwa maombi ya asubuhi? Huo mwili ulikuwa wako? Unaambia lala. Hiyo si huwezi ukawa ibada ya Mungu. Let me tell you the truth. Bwana asifiwe sana. Mungu uprotect sacrifice yake. Mungu uprotect ibada yake. If you want protection of God, you must surrender to God. Unielewi Mwathani agocwo. Mungu ana protect ibada yake, na mwili wako unafaa kuwa ibada. Utoe ikiwa ibada, uitoe ikiwa dhabihu. Praise be to God. Hallelujah. Ili Bwana atumie hiyo ibada, ajitukuze na hiyo ibada, atukuzwe na hiyo dhabihu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na iwe ni urakĩgocithia Ngai. Bwana anatukuka na juu ya maisha ile unaishi. Bwana anatukuzwa na vile unatumia huo mwili. Unatolea mwili wako akina nani? Kuna wanatolea miili yao shetani, kuna wengine wanatolea wachawi, kuna wengine wanatoa miili yao iwe ya ibada ya ukahaba. Lakini Bwana anataka tumtolee miili yetu kuwa ibada na kuwa dhabihu iliyo hai, ili aweze kuhusika kwenye ibada yake. Tell your neighbor, neighbor, Mungu anakungojea tu ufanye mwili wako ibada na ufanye mwili wako dhabihu, na halafu utoe kwa Bwana ili Bwana ashuke na aweze kukutumia na aweze kukutengeneza. Yesu hutengeneza ibada yake. Yesu hutengeneza kile ametolewa kikiwa dhabihu iliyo hai. Kuchapaa kutaondolewa na Yesu unapojitoa kuwa ibada iliyo hai. Uimbaji wako, you go to another level. Ibada ile unatumika, you will be taken to another level. Na mwenye kufa kutapelekana to another level, lakini ni lazima ujitoe. Bwana asifiwe sana. You cannot be there today, you will be there 2 months. Atuseme unatolea Bwana dhabihu. Tuli kigongona kia Ngai. Hebu soma vizuri. And don't let your mind not visit. Ili tuelewe shida ile tunaona hizi tunasumbuana nazo. Let me tell you the truth. Jitoe and you will see the favor of God. Ukialikwa. Just let Me give you an example. I'm not bragging. Bwana asifiwe sana. We needed some money. Tukaitwa mahali kuomba. Bwana asifiwe sana. Pastor Jane. All the monies we needed, in fact, kawekwa kwa bahasha. You only need utoe mwili wako utumike na Bwana na yeye ashughulikie yako. Bwana asifiwe sana. Lakini you are somebody who give excuses, excuses, excuses. Hebu some. Basi ndugu zangu na wasihi. In fact hapa mwambie huyo jirani ndugu yangu. Na kwa Mungu wote ni ndugu, hakuna dada yangu, ni ndugu. Sisi zote ni sons. Basi nena na yeye. Basi ndugu yangu nakusihi kwa huruma zake Mungu, toa mwili wako iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada ya yenu yenye maana. Hiyo ndio ibada yenye maana, si kuimba hapa. Mwathani agocwo. Hata mwizi huimba, aliyefanya ukahaba anaiba. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio ibada inakubalika. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hey, Bwana asifiwe sana. I know pastor is not very good today. He's not saying you'll be taken to another level. Hapana, badilika. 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 Na ili uweze kukagua ibada ama dhabihu inayokubalika na Mungu, verse 2 ni lazima ifanye kazi. Na ni wewe unafanya hii yote, si mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Tusome. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuate kanuni za dunia. Wewe na watu wa dunia, tofauti yenu ni gani? Wewe na mtu yule anaishi pale mlevi, wakati ule pombe imeondoka, mkipatana pale watu, mtu akuje aweza sema hii ni dhabihu ya Mungu na hii ni dhabihu ya shetani. Haleluya. Hey, praise be to God. Hey, Bwana asifiwe. Hata hapa sio dhabihu zote za Mungu. Hapa sio dhabihu zote za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe kwa village, wewe watu wanasemaje juu yako? Wewe ni dhabihu takatifu, ni wewe ni ibada ya Mungu. Mwili wako na maisha ile unaishi inahubiri Yesu ama inatetea Yesu madharau. Kwa boma ukiwa mume ama mke ama mtoto, maisha ile unaishi na watu wa hiyo boma, wewe kweli Mungu anaonekana. Bwana asifiwe sana. Basi ambia jirani, jirani, ndio verse 2 ni yako na ni yangu pia. Sasa tuisome. Wala msifuate kanuni za dunia. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, naomba unikomboe na roho za wa kufuata kanuni na sheria za dunia. Nielewe jina lako, nielewe neno lako, nielewe mapenzi yako. Achilia ndani yangu neema na nguvu za kuishi kama neno lako, ili niwe dhabihu takatifu, ili niwe ibada mbele zako, niwe ibada na ushuhuda mbele ya watu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nakataa kufuata sheria za ulimwengu, kufuata kanuni za ulimwengu, bali nafuata neno lako, nitafuata neno lako kwa jina la Yesu. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ambia Mungu, ili uwe dhabihu, na ili uwe dhabihu ya Mungu, ili uwe hekalu Uwe hekalu, ni lazima ubadilishwe. When I was young tulikuwa tukiimba tutabadilishwa tufanane na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ubadilishwe, utolewe mawazo ile ya watu wa ulimwengu, ya usherati, ya wizi, ya conmanship, ya uongo, ya fitina. Ni lazima ubadilishwe akili, na ndio maombi tulimalizia kwa kuombea akili zetu tuwe na sound mind. Ni lazima mawazo yetu, ikiwa uko na akili za kuchukia watu na ubadilishwe, ni lazima ukubali kubadilika ili uwe na roho wa kupenda watu. Ile tumeomba na tumejawa na roho wa na upendo. Bwana asifiwe sana. Tumejawa na roho wa nguvu na upendo na usawa wa akili. Ili hiyo ifanye kazi, ni lazima ukubali akili zako zibadilike. Ili ikiwa ulimi wako ulikuwa ukisema uongo, uanze kusema ukweli. Ili ikiwa akili zako zilikuwa zikilaani watu, uanze kubariki watu. Ili akili zako ikiwa zilikuwa kinyume na neno la Bwana, ziambatane sawa na neno la Bwana. Ambia jirani, jirani, ninakuombea ya kwamba akili zako zibadilishwe ili zikubaliane na neno la Bwana, na ili uweze kukaa kama neno, kutembea kama neno, kuongea kama neno, kufanya neno la Bwana, na ili mwili wako uwe ibada na uwe dhabihu iliyo hai mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, katika jina la Yesu. Celebrate Jehovah. Neno la Bwana ni wazi. Ikiwa wewe unalewa kisiri, ni lazima akili zako zibadilikwe, roho wa ulevi uondoke. Bwana asifiwe sana. Ikiwa akili zako haziamini ya kwamba Yesu ndiye akuponyaye, na zibadilishwe, ziamini Yesu ni mponyaji, na ili upokee uponyaji. Kwa hivyo shida ya maisha yale tunaishi ni hapa no mwaka hagarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe na mind of riches ya tajiri ili poverty ikuondokee. Mungai hutaendesha Mercedes mbinguni, unaiendeshea hapa. Mungu alizifunua ziendeshewe hapa. Na wewe unasema mimi nangojea niendeshe Mercedes mbinguni. Ulifika mbinguni lini ukaona kuna Mercedes? Wewe hapa ndio unaona kuna Mercedes. Kwa hivyo akili siotolewe. Ikiwa your father aliamini hawezi akaendesha bicycle, wewe uamini receive your vehicle kutoka kwa Mungu mwenye kupeana zote. Ikiwa wewe mawazo yako ndio imefunga watoto wako, amini Yesu anakomboa. Na ukiomba uamini, na ukiamini, na ili uamini lazima hapa uondolewe, ubadilishwe, ili uondoe roho ya negativity. Itafanyika. Sioni hata ingawa nimeombea, sioni ikitendeka. Ni kweli haitawahi tendeka. You have a negative mind. Mawazo ni lazima ibadilishwe ili uanze kusema when you are feeling pain, useme na nimeponywa na Yesu, kwa mapigo ya Yesu nimepona. Ili wakati ule unaona mambo ni magumu, wewe useme naweza fanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Watu wakikwambia mambo ni mabaya, usiongee kama watu wa ulimwengu. Have a mind of Christ, useme Yesu ndiye mchungaji wangu, ananielekeza chini kwenye maji ya uzima na mahali kwenye kijani cha majani mabichi. Alafu unawaambia hakika najua wema na fadhili ndizo zitanifuata maisha yangu yote. Wakikwambia utabackslide, mwambie hakika wema na fadhili zitanifuata na nitadumu katika nyumba ya Bwana siku hazina mwisho.
Hapa pale pazuri. Nili kahara gaka. Leo kutia kahara gaka ya nyama. Bwana asifiwe sana. Hapa pakiwa sawa utatajirika. Hapa pakiwa sawa sifa zako zitakubalika. Hapa pakiwa sawa ibada yako itakubalika. Hapa pakiwa sawa maisha yako itabadilika. Let me use my brother here. Like my brother, hapa pakibadilika utaona akivaa suti. Hapa pakibadilika utaona my sister akivaa kama atumia leo maretwo ngũthi. Huyu. Pia sasa ametoa tumacho twingine, nilijua utatoa my dear. I love you. Hiyo Bwana asifiwe sana. Hapa pakibadilika, barakoa itawekwa chini. Atajua hewa hii ni safi, imesafishwa na Yesu. Imesafishwa. Hapa pakibadilika, mdomo wako utaacha kutusi. Maana matusi yatoka kwa akili. Hapa pakibadilika, utaacha kwenda kwa njia za usherati. Hapa pakibadilika, utaacha kusema uongo. Hapa pakibadilika, utaacha kuificha pesa. Lakini unaficha kwa sababu hapa haiko sawa. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa na nimemaliza injili. Sasa tusome. Ndio hata kulala pakibadilika hutalala tena. Hapa pakibadilika utasherehekea uimbaji. Hapa pakibadilika utakuwa ukija kanisa mapema kuomba. Utakuwa ukingojea kuomba. Sisi tuliomba tukaambiwa ni wewe umetiwa nguvu za kuangusha. Na wewe unaambia Mungu uje uangushe. Ni wewe ametia nguvu. Yesu alipotuma wawili wawili, aliwapa nguvu na mamlaka. Na walienda wakakanyaga manyoka na maibilisi wakawakanyagia chini. Bwana asifiwe sana. Umepewa nguvu na mamlaka. Umepewa nguvu na mamlaka. Fanyisha nguvu za Bwana kazi. Fanyisha nguvu za Bwana. Elewa kwa mawazo yako. You are not a simple man. You are not a simple woman. You have power and authority over the devil, over the devils, over the powers of darkness. Na utaangusha ufalme wote wa giza kwa nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Utasema utakufa, bali utasema utaishi, maana ugonjwa hautakuua. Ugonjwa hauui. Bwana asifiwe. Sema sitakufa, maana nimebadilishiwa mawazo, bali nitaishi. Ugonjwa uko chini ya nyayo zangu. Ugonjwa na utuma kwa ibilisi, na utoke na utoke, hata kwa familia, hata kwa mwili, na uende mahali pake katika jina la Yesu. Bali tutaishi tuyasimulie matendo yake Bwana kwenye ulimwengu huu wa wale wanaishi. Na maana niko hai, nabadilisha mawazo. Bwana, nibadilishie mawazo, badilisha mawazo yangu, ili kuanzia leo niwaze kama wewe na niweze kuelewa, nipate kujua mapenzi yako Jehova yaliyo mema, na ili niyafanye na yakupendeze, na utembee na mimi na unibariki. Sherekea Bwana jina la Yesu.
Hutawahi fanya. Usipobadilishiwa mawazo, hutawahi elewa kupata kujua mapenzi ya Mungu. Yule ako na mawazo sawa ndiye anaelewa mapenzi ya Mungu. Mwathani agocwo. Kuna watu wengi hata wa huduma hawaelewi, wanawapotosha watu kupanda mbegu. Bwana asifiwe sana. Niletee hii nikule ubarikiwe. Mwathani agocwo. Ukielewa mapenzi.
Ya Mungu ndio utafanya mapenzi ya Mungu, na ndio maisha yako itapendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hiyo inakuja kwa kubadilishiwa mawazo. Tusimame na miguu miwili. Salimia jirani, mwambie karibu kwenye hii ibada. Na tuinuke kanda ĩyo. Mimi husema watu, Yesu hakutuma mmoja, alituma wawili. Na watu wa harusi wanaimba wawili kwa wawili, wawili kwa wawili, o mũndũ na mũratawe. Hata wao wanajua Yesu alituma wawili kwa wawili. Mwambie, msalimie sasa, mwambie
Ninakuombea sasa mawazo yako kuanzia leo ibadilike, ili maongeo yako yabadilike, matendo yako yabadilike, na uelewe mapenzi yako Jehova, na ili uweze kuishi kama neno la Bwana, na maisha yako impendeze Jehova, na mwili wako ufanyike kuwa dhabihu na uwe ibada inayompendeza Yesu. Na hiyo ndio ombi langu juu ya maisha yako, na hii ndio ombi langu juu ya maisha yako. Badilika, badilika, na kuanzia leo ninaongea na mtu mpya ambaye ako na mawazo mapya, ambaye anaelewa mapenzi ya Mungu, ambaye atatenda mapenzi ya Jehova. Kuanzia leo wewe na Jehova muna ushirika, muna ushirika. Kwa hivyo jitoe, toa mwili wako, toa maisha yako, toa mali yako, ipeane kwa Yesu, ipeane kwa Yesu. Uwe dhabihu, uwe dhabihu inayopendeza, inayokubalika. Kuanzia leo wewe uko sawa, mawazo iko sawa, akili sawa, mwili sawa, maisha sawa, maana wewe na Yesu mko na ushirika. Shangilia maisha mapya.